E bwana, ni kitu gani cha dharau ambacho ulishawahi kukutana nacho ukasema huyu bwana kweli kazidisha bana, hata kama ana pesa asiongee maneno haya ambayo amekuwa akiongea? Na kitu gani ambacho ushawahi kukifanya bana ukasema do, leo nimefanya kitu cha dharau sana, kitu ambacho nimekifanya leo is not good kabisa? Tuambie sehemu ya comment kabla sijakusanua kile kitu ambacho kimeweza kutokea. Of course leo tuzungumza na kuweza kupiga story na kuhusiana na mtu mzima anaitwa Chief Goodlive, tajiri mmoja mwa Mbeya pale. Kupitia mitandao ya kijamii amezungumza kwamba kwa pesa ambayo yuko nayo yeye kama yeye anaweza kuinunua bana ile nchi ya Kenya 254. Sasa wengi wamejiuliza nani tena kamkela tajiri? Bana, nani kamkela tajiri wetu ambaye amekuwa akizungumza na akitupatia motivation kwa nini tofauti tofauti sana. Sasa huyu anaitwa Chief Goodlive amezungumza kupitia mitandao ya kijamii, anakwambia anaweza akainunua ile Kenya yote kwa pesa ambazo anazo, then wale ambao watakuwa wana respect wanaweza wakaishi mjini, ila wale ambao watakuwa vichwa ngumu basi anaweza akawapeleka mbali kabisa ya dunia huko, bushi huko watakuwa wanaishi. So hizi ni jeuri za pesa ambazo Chief Goodlive amekuwa nazo, au ndo vile tena bana, ndio hivyo Wakenya wameshamkasirisha au vipi? Yani wewe unaweza kudondosha comment yako hapo kama unaweza kumfahamu Chief Goodlive. Je, ametaka attention, ametaka bana kiki, au ameongea kitu ambacho of course kipo real kabisa kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na lile jambo ambalo amelizungumza. Weka uwezo wako wa pesa ambao unao, kitu gani ambacho unaweza ukakinunua na ukakimiliki ukakiweka ndani, au sio bana, then ukawa huna noma kabisa, au kitu gani ambacho watu wanaona kidogo sana, kikiwa wanaona of course wanakiona kama ni kikubwa sana, lakini kwa upande wako unakiona kidogo kwa sababu tu una mkwanja wa pesa. Una Chief Goodlive unaungana naye kwa asilimia ngapi juu ya kitu ambacho amekizungumza kwamba anaweza akainunua Kenya? Is real bana, Kenya bana, kama kuna mtu amemkera tajiri bana aweze kuomba msamaha. Chief Goodlive kutoka hapa Tanzania amefunguka mengi sana kupitia interview ambayo amefanya hii leo. Mimi naitwa Chris Elia.